Ij'alu lilfadli wal ihsan mawdi'an min muamalatikum, lifanyeni ili jambo la kuwafanyia watu mambo mazuri na kuwafanyia watu wema ni sehemu ya kuamiliana kwenu na watu baina yenu. Yaani jalia jambo la wema ni sehemu ya maisha yako, unapoishi na majirani, unapoishi na watu kazini, unapokuwa na watu popote, ifanye ihsan ni sehemu ya maisha yako baina yako wewe na unaoishi nao. Wala tastaksu fi jamii alhuquq, wala usitake kulipwa mazuri katika haki zako zote baada ya kumfanyia mtu mazuri. Usitarajie bwana baada ya kufanya mazuri ikawa unataka na wewe ulipwe mazuri. Usiwe na maisha kama hayo. Bali yasiru wala tuasiru, bali wafanyieni watu wepesi wala msiwafanyie watu uzito. Waman alzama nafsahu hadha almaruf, na yule ambaye atailazimisha nafsi yake huu wema tunaozungumzia kwa sasa, nala khairan kathira, atakuja kupata kheri nyingi sana. Ikiwa tabia yako ni kuishi na watu kwa uzuri, kwa ihsan, unawafanyia watu wema, wala utarajii kulipwa mema, wallahi utapata kheri kubwa sana mbele ya Allah. Kama sio hapa duniani, kuna kheri kubwa Allah anafanya nini? Anakuwekea yaumal qiyama. Lakini leo sisi wanadamu watu tunatakaje? Unapomfanyia mtu wema na yeye afanyeje? Akufanyie wema, si ndio maana yake? Na haya ni makosa ambayo tupo nayo. Unapokuwa na kasumba hii, wallahi kila siku utahangaika na jirani yako, kila siku utateseka na mke wako. Kwa sababu gani? Wewe unatarajia mema nilomfanyia jirani yangu, mema nilomfanyia mke wangu, na yeye angalau aje anifanyie mema, lakini kila ukiangalia ndo azidi kukuudhi, azidi kukutesa. Wewe kaza, wewe fanya mazuri. Huenda yale mazuri unayoyafanya ikawa ni chanzo na sababu ya kuipata akhira yako, ukaenda kupata utulivu amama Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshuke yeye, yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, urahisi, msiwafanyie watu uzito. Wasakinu wala tunafiru, vile vile wapeni watu utulivu, amani, msiwafukuze na kuwakimbiza watu. Halo, tuelewana vizuri? Yule rafiki uliokuwa naye, yule mke ambaye kwamba upo naye nyumbani, wale watoto ambao wapo nyumbani, unapowafanyia wema na unapowafanyia mambo mazuri, basi usitarajie kuja kulipwa mazuri. Kwa sababu gani nasema hivyo? Leo ni wazazi wangapi ambao wamehangaika na watoto wao, wanaomba, wanakopa, wanauza rasilimali zao, watoto wao wasome, waje wawe na maisha mazuri baadaye. Lakini baada ya wale watoto kusomeshwa na mzazi ambaye aliyekuwa kula yake haijui, ni masikini, masikini ya Mungu, wallahi mtoto yule baada ya kuja kupata kazi, adui yake nambari moja ni yule mzazi aliyomsomesha, na marafiki zake ni wale ambao kwamba waliokuwa nje wakimcheka mzazi wake akienda mbio kumsaidia yeye, yeye ndo atakuwa wale ndio marafiki zake. Sasa kama mzazi, ikiwa tabia yako ni ya kukumbuka yale mazuri ambayo ulimfanyia yule mtoto na leo anakulipa mabaya, kinachofuata ni nini? Utamwambia, wallah, wewe mtoto nilivyohangaika mimi, nimeuza ng'ombe zangu, nimeuza ngamia zangu, nimeuza mashamba yangu, nimedhalilika na kuteseka kwa sababu nasimama kukusomesha wewe, leo haja kunilipa ubaya. Wallahi huna radhi hapa duniani mpaka kesho akhera. Wallahi wamuacha mwanao anateseka akiwa duniani na akhera moto unamsubiri. Kwa hiyo unapomfanyia mtu wema, mfanye awe na amani, usimfukuze kwako, muache tu awe na amani, ukitarajia malipo mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6125, Muslim kaipokea kwa nambari 1734, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 886.